Yes, ebana, hatimaye ule mzozo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania Bara NBC umeweza kufikia tamati, na hii ni baada ya makubaliano kufikiwa juu ya rangi ambayo itavaliwa kama logo ya mdhamini kunako jezi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe amethibitisha kwamba Yanga imekubaliana kuvaa logo nyeusi na mdhamini kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania Bara NBC Premier League msimu huu, na ikionekana logo hiyo jinsi ambavyo itawekwa kunako jezi za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo taarifa hii ni njema kwa upande wa Yanga, lakini pia ni taarifa ambayo inamaliza sasa zile taarifa na tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea juu ya lile doa lekundu katika nembo ya mdhamini wa NBC Premier League, lakini pia kuangalia jinsi gani ambavyo Yanga na taratibu zao na miko yao ambayo wameweza wakajiwekea. Kama ulifuatilia taarifa ambayo ilitolewa kupitia interview iliyofanyika na afisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli, aliweza kueleza vitu vingi sana ikiwemo kuomba brand guidelines kutoka NBC, lakini pia akasisitiza hata iweje Dar es Salaam Young Africans haiwezi kuvaa rangi nyekundu ama logo yoyote yenye rangi nyekundu ndani yake. Kwa hiyo ikawa hivyo, akajaribu kueleza kwa namna moja ama nyingine taratibu zao na miiko yao na vitu vingi sana Hassan aliweza kuvieleza, lakini nafikiri kumefanyika kikao pengine baina ya mdhamini ambaye ni NBC, TFF pamoja na Dar es Salaam Young Africans, na wao wakaeleza sababu zao, lakini pia NBC wakaona pengine hakuna haja ya kuendelea kuleta mijadala ambayo sio na maana, na wakaweza kuwaruhusu wavae jezi hizo zenye logo yenye rangi nyeusi. Kwa hiyo nafikiri mjadala sasa utakuwa umemalizika na pengine tutaweza kushuhudia katika mchezo dhidi ya Azam FC Dar es Salaam Young Africans wakivaa jezi hizo zenye logo ya mdhamini baada ya mchezo ule uliopita dhidi ya KMC kuonekana wakivaa jezi ambazo ni plain, hazina logo ya mdhamini na ikaleta picha mbaya. Ligi inaitwa NBC Premier League. KMC wamevaa jezi zenye logo ya mdhamini, lakini Dar es Salaam Young Africans walikuwa hawajavaa jezi zenye logo ya mdhamini. Kwa hiyo ikawa imeleta ukakasi fulani, lakini mwisho wa siku baada ya kufikiwa kwa mwafaka huo, basi nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sasa tukiona timu zote zikiwa zimevalia logo ya mdhamini. Lakini kwa upande mwingine kuna watu ambao wanaona kama Yanga wanaendekezwa kutaka kubadilisha logo za wadhamini baada ya Vodacom, lakini pia sasa hivi NBC na wenyewe wanalazimika kubadilisha rangi zao. Hebu nipe comment yako, unahisi una comment gani kuhusiana na kitendo hichi cha Yanga kuvaa logo nyeusi?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.